Hawa wase wanadai shot, kila mtu shot shot. Na wako wangapi? Six. Six of them.
Mko wangapi?
Si tuko wawili, mademu wawili. So akaniambia tu share. Wewe chukua tatu, mimi nichukua tatu. Haya, tuna integrate. Hawa wakichoka kwangu wanakuja kwako. Ile design nawaambia hebu acha kidogo, sijui nifanye nini niende kwa choo. Akanipindua akaniambia unapanua miguu ama niingie na nyuma. By the time anaongea niingie na nyuma ashaingia. Akaniambia sasa get down to business. Akanishika kichwa hivi akaniweka hapa. Akaniambia niingie tena ama utapenduka, utaipanua miguu vizuri. Anataka umpanulie hivyo like ukae 360 like I just want a normal family, of which kila time nikijaribu kupata a normal family something happens, you know, this man. Mtu unaona ni kama umeangukia bwana, lakini they all just want to use you, you know. I want to be a good woman, I want to be a better wife material. I want to be a better mother, but
Ni aje mama?
Poa.
Uko salama?
Mm.
Mbona umevaa t-shirt kubwa hivyo?
Ah, okay, nilikuwa na I used to fit in this.
Yeah, ulikuwa una fit ndani?
Mm.
Hey, saizi inakaa inakuvaa.
Bana, njoo nimekonda.
Yote tisa tu. You look good, mama.
Thank
Do you know that? Without makeup, do you know you look good?
Mm.
Do you know you are pretty?
Mm-mm.
Why?
I don't want to know that one.
But unakaa vizuri. Sisi tunaona unakaa vizuri.
Mm.
Nywele umetengeneza vizuri. Kwanza ni msimu wa Krismasi, umetengeneza kanywele vizuri. Angalia hauna makeup. Angalia venye unapiga ka smile. Oh. But all in all, you look good, mama. Do you know that?
Thank you. Thank you.
How old are you?
I'm 31.
Ah,
Yeah.
but you look 18.
Born 93.
Yo, but you look 18, mama.
Yeah.
Nini nakufanya unakaa young and beautiful?
No makeups, no faking your own personality, just be you. Mi sijaipaka makeup since I was born.
Okay. Okay.
Yeah.
Wow.
So I guess that's the real thing.
Lakini nimekucompliment mpaka watu wanaweza sema niko na mimi mambo mengine. But sisi hapa kwenye Tales Family sisi tunapenda ku appreciate. Si kitu kiwa nzuri una appreciate. Ni nzuri ni nzuri tu. Alafu sisi tunasemanga hakuna mtu ugly, by the way, for your information. Everybody mwenye God aliumba.
Yeah, it's beautiful, yeah.
God aliumba kila kitu akiwa na maana.
His own image.
Yeah, his own image. So unapomuona akiwa black, akiwa mweupe, sisi wote ni wa Mungu, si ndio?
Mm.
So mama, tulikuwa tumefanya story yako first part kwenye Tales Extra. And we've talked a lot. My people, if you don't know the other channel I'm having, inaitwa Tales Extra. Kimbia pale uende uone part 1 story yake, akiweza kuongelea maisha yake, mambo magumu mazito ambayo aliweza kufanya ili aweze kumfikia aweze kuingia kwenye street. So mama, nataka kwa mtu ambaye haja kuwatch, mtu ambaye haja kusikia mahali kwingine kwa kuote. Kwanza, we ni mama?
Yeah, I'm proud to be a mother.
Of how many?
4 kids.
4 kids.
Yeah.
Wow. Wasichana, vijana?
One girl, four, one girl, 3 boys.
Wow.
Yeah.
Wow. Wow. Amazing. Unajivunia lakini?
Najivunia.
Okay. So nataka kwa mtu ambaye anakutazama uweze kutueleza maybe majina kamili ni nani na umezaliwa wapi mama?
Okay, majina kamili naitwa Bridget Yaro Nyabwari. Nimezaliwa Nyamira County, Kisii.
Oh, Unakaa, sorry to say, unakaa mtu wa Ukambani.
Yeah.
Kuna mtu ambaye nimekufananisha na yeye, nimekufananisha na mtoto wa Uhunye, mtoto wa Uhuru. Watu wangu, sijui kama mimi macho ndio baya pale kwenye comment section muniambie, anakaa mtoto wa Uhunye. I'm not cheating, it's very true. Anaitwaje ule? Niko sure atakuwa akiwatch story yako, ata comment tu pale. Anaitwa Ngina. Yeah.
Mnafanana na Ngina. In fact hata kusmile mpaka weupe. Anyway, all in all, mama, umesoma ukafikia darasa la ngapi?
God willing, I thank God nimefika campus, but nimefanya two certificates. Yeah, and that's all.
Ulifanya nini na nini?
Business management.
Business management.
Na pia nimefanya hairdressing.
Okay. Wow, hairdressing. Wewe unajua kushuka?
Sana.
Ni wewe mwenyewe umejishuka?
Eh, hizi kuna zenye nilishuka peke yangu.
Okay.
Yeah.
Na ukamaliziwa.
Mm.
So meaning hapa hujatumia ati pesa mingi kushuka.
Hakuna, kununua tu hizi.
Kununua Tu. Wow. All in all, you still look good in them, okay?
Thank you.
So, Ma, how did you get your four kids? Watoto wote wanne ni wa mtu mmoja?
Hapana.
Watu tofauti?
Mm.
Okay. Maybe kuguzia tu because naweza taka kujua ilikufikiaje ndio kuja kufika kwa street. Watoto wa kwanza ilikuwaje? Umepataje? Kulikuwaje?
Okay, watoto wa kwanza wawili, I was married. Yeah, nilikuwa kwa ndoa. Then the marriage happened that the man didn't like me anymore. Akaoa wa pili.
Bibi?
Yeah.
Eh.
Yeah, so I was like, okay, mi ni bibi wa kwanza, kuna wa pili, kuna watatu.
We ndio wa kwanza main?
Mm. Mi ndio main chick.
We ndio ulimtoa uvajo?
Mm.
He? Mbona hakukupenda na hii urembo yote?
Ati mi ni mdogo, sina ma assets.
Yeye alikuwa anataka nini?
After ashanizalisha ndiye akajua sasa anatakanga hizo assets.
Did you love him?
Of course. I never played him, I never cheated on him. I loved him so much. Ndio nimsupport kutoka chini mpaka kwenye alifika. Nilikuwa nampenda.
Maybe one thing ambayo ilikufanya ukakuja kuachana, nini yenye ilifanya ukatoka kwake?
Okay, it was the height of it. Ananiletea mpaka mwanamke kwa nyumba. Hapo ndio niliona sasa haniheshimu anymore. There are rooms, angempeleka kwa room hata singeijua. But kuniletea kwa nyumba inamaanisha amenidharau sana. Anasema mi kazi yangu ni kuzaazaa. Yeah. It was so painful.
Wow. So ulimwachia watoto ama ulitoka na wao?
Alinikataza nisiende na watoto wake. Tukaenda mpaka children's department. Wakaniambia since you're not stable na baba ako na kazi, acha watoto wakae na baba. You can be visiting them. Yeah, hivyo tu. But sikupewa chances za kukaa na watoto.
We.
Yeah.
Wa pili, haya sasa kwa ndoa ya pili?
Ndoa ya pili, I met this man in Rongai. He was actually more older than me. He was around 40 something years. And that time I was around 25, 26 years old. So he met me doing my personal job in a club somewhere. He was also drunk. Akaniambia, akanibuyia buyia pombe. Akaniambia, "Can we go home, baby?" Nikamwambia, "Yeah, we can go." Haya, unanipea how much? Akaniambia, "I'll give you more than you earn in that club you are in." Akaniuliza, "How much do you earn?" Nikamwambia, kwa wiki 3,000. Akaniambia, "I'll double that. Wachana na hiyo kazi, ukuje ukae kwangu, be my wife." Nikamwambia, "Are you sure you're just high?" Akaniambia, "I'm sure. You're a cute woman, hufai kuwa hapa." Nikamwambia ni sawa. Ah, tukalewa, tukalewa. Tukaenda home kwake sasa. He used to stay around Tuskys kwa juu. Tukaenda. Yeye alikuwa okay, alikuwa hadi na nywele za white.
Ni mzee?
Mm. But hana mtoto hata mmoja. So akaniambia, mi ukiweza nizalia mtoto mmoja tu na akuwe kijana first born. Ah, mi hao wengine wote nawasomesha. Nikamwambia, "Are you sure?" Akaniambia, "Yeah." Tukakaa na yeye for some time, like a year passed, another came.
Anaenda anarudi hivyo. Akanihamisha kwenye nilikuwa nakaa at that time. Akaniambia, "You relocate with me." Hata hiyo kazi nafanya, I used to work in a club somewhere pale Tumaini. Akaniambia, "Toka hiyo club, unalipwa pesa kidogo sana. I'll be paying you that to sit in my house, just to cook for me, to nifungulie tu mguu zako, that's it. Unipikie, unioshee hivyo." Nikamwambia, "Are you sure?" Akaniambia, "Yeah, I'm sure." Alikuwa anakuja hadi kwenye nafanya, anangoja nafunga. I used to close around 11 at night. Nafunga na tunatoka naye mpaka hapo hadi kwake. Ananiambia, akiona mtu ananishika, "Don't touch my woman." Sijui nini. Nikaona kumbe naweza pendwa. Nikaona nimeangukia, nikaona nimepata mtu. Ah, akanitoa ikaendaenda hivyo. The next day naingia job late. Boss ananiuliza, "Mbona umeingia job late?" Namwambia maybe I wasn't feeling well or something. Akaona nikaa sina haja na kazi. Naambia, kama umeamua kuolewa, enda uolewe. Akanilipa do zangu, akaniambia enda. Nikaenda. Sasa nikakuja kwa nyumba ya huyu alikuwa anaitwa Jarvis. Tukakaa na yeye, tukakaa na yeye. He used to provide everything I needed, by the way. Wifi iko kwa nyumba, chakula iko, niko na iPad, anything I want to watch, I watch. Ati, "Babe, you want to drink, you want to watch, sijui nini, shika. Sijui nataka kwenda out, nataka nywele, hadi nails." Ananipeleka mpaka kwenye natengenezwa. Na make sure nimewekwa, ana make sure nimeshukwa. Yeah, he was a good guy. Yeah. Yeah, he was a good guy. Until the time ilifika, nikamwambia I'm pregnant. And I remember he used to tell me wakati hata we are making out, ananiambia, "Babe, if you just give me just one son, just a firstborn, juu mi sijaizaa, sina watoi." Ati mi naogopanga watoto 'cause me I'm an orphan. Wazazi wangu walikufa, they were all HIV positive. So venye walikufa wakatuacha me and my sister and my brothers. Na nikaona mi pia sitaioa 'cause nitakufa niache watoi wangu. So he was afraid of family. Yeah, so he said, "Okay, me I met you, nikaona wewe ni msichana mzuri, hauna roho chafu, you can give me a family." Akaniambia, "Ukinizalia tu mtoto mmoja, me I'll give you everything." Ah, the first time hata alikuwa ananipea do, ananiambia, "Hey, mamako, hebu tumia, shika hii do, tumia mamako." Ananipea thao 2, tumia madhe. Hey, madhe anashindwa, "Kwani ni kazi gani siku hizi unafanya? Unanitumianga tu do." Kaambia mama, usijali. Hivyo tu nilikuwa namtumia do, saa zingine ako na pressure, hana do za kununua dawa. My mom retired. So I used to send her something, ananunua dawa za pressure. Kaa ni food home, ananunua food. Yeah. She said, "Hey, may you be blessed, my daughter," nini nini. Little did she know I'm in someone's house trying to be a wife to him. Ah, ile siku alisikia niko na mimba, nilimwambia kwanza the first day I came home, I did the pregnancy test, kampea. Kamuonesha, akasema, "What is this?" Nikamwambia, "This is the pregnancy test." Ati I'm pregnant. Akaniuliza, "For who?" Mi nikamuuliza, "Are you serious asking me for who? I've been with you in this house. We have been doing it without protection. Then you're asking me for who? Whom else am I? Like, nimekuwa na nani tena?" Ananiambia, "You know you are a hoe." Sasa hapo ndio akaanza, I don't know why, like mtu ikifika tu point anaona umeanza kukua serious about the relationship, anaanza sasa kukublame wewe. He used to drink a lot.
Blame game inakuwa yako.
Eh, he used to drink a lot, anaenda na party na madem, anakuja home the next day, 2 or 3 days ndio anakuja home.
So ulimzalia?
Yeah. But alinitoka, alienda majuu, sijui which country did he go to, but he left.
Ikabakia ni wewe unalinda mtoto.
Yeah.
Haya, mtoto wa nne ambaye leo hii amefanya niweze kufika hapa. Just in less than 2 to 3 minutes. People, if you want to watch the full story, iko kwenye Tales Extra. Go there, we have uploaded the story. Go listen to that story. Mama, I want you to tell me, ilifikia point gani mpaka mtu huyu kakuja kumwacha?
Okay, there's this day. Okay, mi nilikuwa natoka hapa na mtoi, namfunga kwa mgongo, tunaenda hustling.
So ilifika point nikaona it's too much, acha I get a job somewhere, hata kama ni club nifanye. Aya, nikatafuta daycare. There's one daycare nilikuwa nampeleka hapa. Huyo mama akakataa juu nilikuwa nakaa 2 days, 3 days simkujii, na nampigia namwambia leo job iko intense, sitakuja, nitakuja maybe the next day. Next day ikifika job iko mob, siwezi toka. So nikimwambia hivyo yeye anaona na joke, akaniambia hapana, kujia mtoto wako, juu hiyo pesa imeenda too much. Nilikuwa na deni yake ya 700 shillings, iko tu hapa juu daycare. Kukuja hiyo day sasa kumchukua mtoto, nimetoka job. You know, I also have to sleep, I'm tired. Sasa nikalala nikasahau kumchukua. Akaniambia hebu kujia mtoto, huyu mtoto hata hana diapers, hana chakula, hebu mkujie. But my child wasn't crying a lot. Ye bora umempea chakula ameshiba. Ye anakaa tu anacheza peke yake. Yeah, hivyo hakuwa na shida nyingi. So nilikuwa nikiingia tu hivi kwa gate akiniona ndio anaanza kuchangamka. Anaanza kisirani kidogo, but he wasn't a bad baby. Kiingia mama anaanza kuniambia, unajua sasa uko na deni yangu ngapi? Uko na 700. Hujachukua mtoto wako, okay, amelala usiku leo, mchana, hiyo ni almost 3, sijui 600 kesho mchana. Nikamwambia mama aki nivumilie, juu mimi niko na shida mingi. Juu pia nilikuwa na mtu na date. Huyu mtu anisupport na mtoto. You know, nikimwambia nipe pesa za daycare, ananiambia ah, we mtoto ni wangu ama ni wako? Hebu shughulikia mtoto wako.
The dad to that kid?
No.
Mwingine sasa.
I used to date.
Kwanza, by the dad wake alikuambiaje huyu wa nne?
Babake aliniambia mtoto si wake.
Na
mpaka he was summoned, akaambiwa atafanyiwa mpaka DNA. Akakataa, akasema that's not my child. Alikataa.
Did you talk to your mommy home?
My mom doesn't care. Yeye alisema wewe tafuta baba. Na kama hujui baba, lea mtoto wako. That's all she said.
Are you in good terms na yeye?
No.
What happened?
Okay. Kenye ilicause to all this scenario ni huu mtoto wa nne. Yeah. 'Cause each and every time hata nilikuwa nampigia mum, niko na hii shida, mtoto hana food, mtoto hana nini, ananiambia wewe unajua mimi niko na stress huku, sijui sina pesa za dawa za pressure. Hey, me I'm retired, mi sina nguvu za kulea mtoto. You know, hata kuna time nimemwambia okay, anaweza kaa na wewe basi juu aliacha kunyonya, me I'll be sending everything, kama ni pesa za diaper, kama ni za food, natuma. Mamangu alinikemea, aliniambia nini? Mimi siwezi lea watoto saa hii, mimi nimezeeka. Alinitusi, wewe malaya, wewe fanya umalaya zako huko, lakini ulee mtoto wako. Yeah.
So the point inafika mpaka unakuja kumwachilia. Why, how did it come? Uliamuaje ndio ukamwachilia?
Okay, hiyo siku nilikuwa nimetoka, nimeenda club fulani hapa juu, nilikuwa nimeitwa job. There's some chick who was to work there but akakosa kuingia kazi. Nikaitwa, nikamwambia Brijo, unaweza fanya kazi fulani fulani. Ati lakini tunatokanga saa 5, saa 6. Utaweza na mtoto utaacha wapi? Nikamwambia kuna naweza enda daycare fulani niongee na huyu mama. Kaa naweza kubali kulala na mtoto hadi asubuhi juu nitatoka late, siwezi mwendea saa 6. Ah, nikasema sawa. Acheni niongee na huyu mama. Kwenda mama akakubali, ni mama mpoa juu pia ako na familia, ako na watoto. Akaniambia we mam, we bora unasolea mtoto wako, mimi nitakuangalia mtoto vizuri. Bora uniachie chakula, diaper, kenye anahitaji. But akanikumbusha niko na bwana. So usichelewe, ukichelewa ujue kutakuwa na mambo. Nikamwambia sitachelewa. Ikifika tu saa 4, hata itapita saa 4, nitakuwa nimemchukua. Okay, so nikaenda club hiyo day. Ikafika around saa 4. Ilifika around saa 2. Huyu mwenye club akasema sijui anatoka anaenda wapi, job haikuwa poa. Akaniambia you see the nini, sijui watu hakuna clients, hakuna nini. Akanipea 100. Na nimeingia huko saa ngapi? Niliingia around saa 4, saa 5. Nimekaa hadi saa 2 za usiku. Akanipea 100, akaniambia si umeona leo kazi venye imekuwa vibaya. Sasa chukua hii 100 at least enda ulipe daycare, alafu kesho tutaona. Nikamwambia niende nilipe daycare. Aya, hiyo 100 nalipa daycare. Mtoto wangu anakuja home akule nini? I don't have food in the house. Hii stove inataka mafuta, nafaa kununua mafuta. Na huku mafuta ni expensive. Aya, sijui hakuna token, hakuna nini. Nilipe tu daycare nikuje na mtoto kwa nyumba tulale njaa. Mtoto hana diapers, hana nini. Ai, Nikaona mtu amenidharau. So hiyo day nilikuwa na stress. I passed somewhere, nikaona kaa naweza pata client wa maybe short or something. Maybe anipe maybe hata kama ni 3 so ama punch. Ni yenye naweza nunua something ya mtoto. Nikaenda nikapata mtu mmoja akaniambia anaweza enda na mimi but anipe 500 mpaka asubuhi. Nikamwambia hii mpaka asubuhi hapana, niko na mtoto ako daycare, unaona? Siwezi kaa mpaka asubuhi. Msee akanifungia kwa room. Najua alifunga mpaka na padi. Akaniambia hakuna mahali unaenda. Si alinitoa huko amenibuyia drinks. Nikamwambia nibuyie food, alinibuyia nyama sijui like ya 150. Aya, akaniambia wewe wacha tukae mpaka asubuhi, utaendea tu mtoto wako. Wewe pigia tu huyo mama umwambie utakujia mtoto asubuhi. Hii ni the second day sijaendea mtoto. So kufika kesho yake mtu ananipea 500 ananiambia wewe enda. Nikaenda. Okay, I was afraid kupitia hapo juu nilijua tu mama amejam na mimi na maybe hata amenireport kwa huko police station. So kumpigia akaniambia we mi hata sitaki mambo yako, wewe uliniachia mtoto ukasema unamkujia sijui nini. Akaanza tu mambo. Akaniambia wewe kama unataka mtoto wako pitia police station. Na unajua nikipitia police station utaarestiwa juu uliniachia mtoto na nini. Na ujue mtoto wako amepelekwa wapi? Children's home saa hii. Juu mi siwezi kaa na mtoto mwenye sijui mamake ameenda wapi. So hivyo ndio kulienda, mtoto wangu akaenda hapo huko. So okay, niseme tu sikuenda huko juu nilijua tu nitaarestiwa. Huyu mama aliniambia tu wewe, ati wewe si mama mzuri, unaachaje mtoto wako hivyo? Nikamwambia mimi sikupenda kwangu. If you only knew what I'm going through. Ndio hata nilishe huyo mtoto. Ukikuja hata kwetu tunakaa, kwetu tunalala. Huyu mtoto amelala hapa siku ingine ameshikwa na homa. You see this hizi madawa. There's a time alikuwa mgonjwa. Hizi dawa like zilikuwa tatu. Nikampeleka, kifua ilikuwa nzito. Hizi dawa siku hata na do. Hiyo time nimeibiwa simu, I had a smartphone, Samsung. Nikaibiwa hapa kwa gate. Nikifika ilikuwa around 6, nimetoa mtoto daycare. Nikienda kuangalia simu kwa mfuko, mtu wa boda kumbe aliniibia simu. Ndio nikapata hii sasa. So hivyo ndio niliibiwa simu, mtoto akakuwa mgonjwa, like shida zilikuwa zina hii inakuja, hii inaingia, hii inatoka, hii, like zilikuwa zinafuatana tu mashida. Mpaka nauliza Mungu, kwani ulinipea huyu mtoto nisuffer na yeye? Did I need to suffer with this child like this? Like it's supposed to be a blessing, right? Why am I suffering? You know? Nilikuwa napiga hapa magoti nalilia Mungu, mtoto akilala. Mi nampea hata kama ni mtoto wangu zuri haringi chakula. Yeye hata kama ni strong tea, unampea strong tea na kangumu hapa. Kanakula kanalala hata kashughuliki. Kanalala vizuri sana. Mpaka namwangalia naambia Mungu, ai, hapana. Mi sitaki mtoto apitie shida hivi. Wamemtoa tu children's home juzi, the other children's home. Nimeletewa nikaambiwa, okay, kama unaweza lea mtoto kaa na yeye.
Sasa hiyo ni mara ya kwanza sasa.
Hiyo ni ya kwanza, hii ni ya pili sasa. Ai, I'm like, hapana. Kwani is nature trying to disconnect me na huyu mtoto? What's happening? You know, me I'm trying whatever I'm trying. Hata nikimpeleka daycare, like there's something happening, I don't know. Mtoto nampenda, mi siwezi chukia mtoto mwenye nimezaa. But ukiona tu shida, naamka hapa 7, nabeba kwa mgongo juu siwezi mwacha hapa, sina pesa ya daycare. Tunaenda tunapiga hustle huko juu, tunatembea mabaa manini. Ah, ndio ilifanya hata kuna watu pia walikuwa wanaongeaongea vibaya, wanasema mi natembea kwa baa na mtoto sijui nini. Nawaambia sasa nitaachia nani na tutakula nini kwa nyumba? Naona hata tukitembea hivyo juu napata mtu amenibuyia lunch ya so, ah, mtoto hajakula, mtoto hana diaper, umebaiwa nini? Si hivyo. Ah, siku inaisha nakuja napata mtoto ako na ameshiba, tumelala. But sasa tukikaa kwa nyumba hivyo mtoto atakula nini? Watu wananijudge huko juu hawajui mimi napitia nini. So that's how alienda up huko, na hivyo sasa ndio nilianza kuwa a heavy drunkard. Yeah, nikaona like siku hata nakuja kwa nyumba, alikuwa anakuja huku tu naangalia nyumba hivi naona ai, hapana. No.
So mara ya pili ni wewe mwenyewe ulienda ukamdrop ama?
Aa, alikuwa daycare. Mama wa daycare ndiye alinishtaki akasema mi naacha mtoto.
We. Do you miss your kid?
So much. But I have nothing to offer. Nimlete hapa tulale njaa? Huku hata maji shida, maji tu pekee ni shida.
Huku maji tunanunua. Kama una pesa ya maji utafanya aje?
Alright. Now mama, nataka utueleze ulijikutaje umeingia katika kazi ya kudanga? Ilianzaje?
Okay. Kuna huyu rafiki yangu tulisoma ni high school bado. Siwezi sema jina yake. Akaniambia, "Hey, Brijo, wewe unateseka aje na kuna si tuna make do huko nje?" Nikamuuliza, "What do you mean?"
Tengeneza mic, tengeneza hiyo mic.
No. Akaniambia, "People are making money out here. Wewe mbona unasuffer huko?" Nikamwambia, "Unamaanisha aje?" Ati hebu kuja kwanza weekend moja nipeleke place uone venye kunaendanga. Aya, akanipeleka hapa Lang'ata. Tukaenda club fulani, sijui ilikuwa inaitwaje, I don't remember. Tukaenda, akanipea dress fulani ilikuwa inafika hapa ya black, ya cover ingine ya black. Akaniambia tuende, ati huko as long as umeingia umebuy, ati umebuy drink moja, hizo zingine zinajiletanga tu. Nikamwambia sawa. Tukaenda kuingia, tukaingia tukakaa, akaorder cider moja moja kila mtu, tukakunywa. Sasa tulikuwa tuna sip akiniambia, "Eh, hebu angalia angalia, sijui ona msee anakudai ama nini." Nikapata msee mmoja. Huyu msee akakam akatubuyia drinks, akanipeleka home kwake. Sasa kwenda tuliblack, mimi hata sijui niliblack aje. Huyu dem alienda kivyake, mimi nikaenda kivyangu. Mimi nilibebwa na huyu msee. Tukaenda kwake. Kuamka asubuhi mimi najipata niko kwa bed ya mtu, hata sijui niko wapi. Sijui ni nani, namuuliza, "Yo rada, wewe ni nani? Tulikutana wapi?" Ananiambia, "Kwani hukumbuki jana tulikutana club fulani, mlikuwa na beshte yako?" Nikamwambia, "Oh, sawa." Akaniambia, "Eh, sawa. Na uliniambia sijui short, sijui nakupea pesa ngapi?" Hatukuwa tumefanya anything hiyo night. Tuliblack tu. Sasa kuamka asubuhi ndio akaanza kuniambia, "Me I didn't want to take advantage of you mpaka uamke." Sasa si ndio nikaamka. Akaniambia, "Sasa unaona aje?" Nikamwambia, "Utanipea how much?" Akaniambia, "Mimi nitakupea thao na nikupe transport ya Mm.
Hiyo ni mara ya kwanza.
Hiyo ni mara ya kwanza sasa kuuza. Aya, tukamaliza shughuli, akanipea hiyo thao. Alikuwa na gari, akanidrop mpaka hapa Rongai. Nilikuwa nakaa hapo Tumaini hapo juu tu. Yeah.
Mara ya kwanza sasa.
Hiyo ni mara ya kwanza. So kukakaa hivi nikaambia huyo dem, "Kwani hii biz inaendanga aje? Like lazima ukuwe uko maji maji ndio uende na msee?" Akaniambia, "Hapana, si lazima, lakini pia courage yako ina depend. Na mimi nikiwa sober nakuanga shy." Sasa akaniambia, "Wewe uliinsist ukasema unataka kulewa, sijui unataka kuvuta shisha, sijui nini." Nikamwambia, "Oh, sawa." So okay, hiyo iliisha hivyo. So nikaambiwa another biz. Mademu wanauzanga eggs zao for money. This another chick aliniambia ati mi hata nishaibebea mzungu mtoto nikalipwa around 800,000. Hii nikamwambia, "Na si pia mimi ni connect." Okay, mi alinipeleka but mi sikuanzishiwa na ati unabeba mtoto. Mi niliambiwa, "Can you donate? Una donate your eggs." Nikafanyiwa fanyiwa hapo unapimwa pressure, sijui unapimwa nini. Ati haufai kupitisha 25 years, 25 and below. Ukipita huwezi peana. Yeah, so nikafanyiwa blood work, wakaona mi ni O negative, rhesus factors, sijui hizo vitu zote. Wakaona mi niko fit, niko sawa. Alafu hufai kuwa na kgs mob. Ukipita 50 huwezi beba, huwezi peana. Wakaona tu mi ni perfect match. Nikaambiwa, "Can you come tomorrow?" Nikamwambia yes. Nikakuja, wakaanza kunidunga mashindano hapa kwa uterus. There's some unadunga shindano for like a week, 7 days. Hizo mayai zikishakomaa, sasa wanaweza harvest, wanatoa. Nikabeba. Huyo dem akaniambia ati but kuna rules. Hapa hufai kuwa unakunywa, hufai kuwa unapeana, like you're not supposed to sleep with anyone, don't drink, don't smoke, ukuwe tu hivyo tu. Mpaka ile ndio watakutoa hizo mayai zote, alafu you can do whatever.
Nikamwambia ni sawa. So nilikuwa naenda every day, wananipea transport, walinipea 1000 transport for a week. Nakuja leo wananidunga shindano hivyo, kesho wananidunga hivyo. So what happens, tumbo huwa inafura ni kama mtu umebeba mimba. Nikaa like okay, nikaa time mtu ako maybe one month like pregnancy, tumbo inafura tu inafika somewhere, unasikia kama umebeba mimba yenyewe, but si mimba, ni zile eggs zime ripen. So ikifika hiyo day ndio sawa na wanatoa. Unadunga shindano ya kulala hata usikii kitu. Sasa ukishalalishwa, unaambiwa upanue miguu, wana harvest hizo mayai zimekomaa. Sasa shida inakuanga kama watatoa zenye like wakose kutoa yenye ija ripen, wabakishe, itakuletea shida. Unaweza enda maybe you have sex, unasikianga mtu amezaa watoto wanne, watano watago. Eh, hivyo ndio huwa ina happen 'cause like mayai mob ziko zime fertilize zote at the same time. So wasipotoa zote wabakishe zingine, ndio unapata ukienda kwa have sex na mtu zina like unapata umepata watoto tisa, watoto nane. Hivyo ndio ina happen. Yeah, but mi yangu walitoa zote. Mi sikuwahi kuwa na complication. Mi complication yangu ilikuwa tu hiyo day nilitoka nikiwa nasikia uchungu mob. Unatoka okay, after ushamalizwa umetolewa kwa room, like umerudi sawa, umeacha kulalalala, unapewa soda unakunywa, unaambiwa sasa enda kwa ofisi ya mkubwa. Mkubwa anakupea cash yako 40,000 cash, unaambiwa shika ndio hii do zako, thank you for your services, nini nini hivyo, unaenda home.
We.
Eh, mi niliona 40. Sijaiona 40.
Na shida ndo.
Nikasema eh, nitaanzia wapi sasa? Sasa hiyo niko na uchungu hata nashindwa hii do nafanyia nini sasa? Eh, kwanza nikaficha nikafika hapo okay, kila mtu ameenda, mi ndio nilibaki. Unajua mi I think ni juu nilifanyiwa operation. Kufika hapo kwa counter hapo kwa nini nika faint. Eh, wakanirudisha tena huku ndani, wakaniwekea maji hiyo, sijui maji ya nini. Nika regain consciousness. Nilikuwa nimefaint. Kurudi poa, nikaambiwa uko sure uko sawa ama uitiwe mtu akupeleke hadi kwako? Nikamwambia mimi niko poa. Mimi mniitie Uber inipeleke hadi kwangu. Akasema sawa, can you sit here we call you an Uber? Nikamwambia sawa. Wakalipa hadi Uber yenyewe. I make sure nimefika home safe, nilikuwa nakaa hapa Tumaini. Single fulani ya mawe, haikuwa ya mabati, ilikuwa ya mawe. Nikafika home poa, nikanunua antibiotics, hizo madawa za pain na nini. Nikaingia home. Eh, kuingia home hata sikungoja uchungu iishe. Eh, mi naona tu vile niko na 40K. Nikatumianga grandmother watoi wangu hao, nikamtumia some, nikamtumia madhe kidogo. Sasa hiyo time sikuwa na the other two. Nilikuwa tu na wawili pekee. Yeah, so zenye zilibaki nikalipa rent yangu ya like 3 months. Nikanunua vitu kwa nyumba, sikuwa na lot. Nikanunua kitanda, nikanunua gas, nini hizo vitu. Sasa ndio ilibaki na ilikuwa birthday yangu at that time around March. Yes, nikapiga sherehe na hizo do zilibaki. Yeah. So after that nikakakaa, huyu dem tena akani approach, akaniambia eh, ulimaliza hizo do zote? Nikamwambia eh, kwani ilikuwa ikae? Na mimi niko na watoto, niko na familia. Akaniambia can you do another thing? Nikamwambia gani? Huyo hata ndiye aliniintroduce kwa okay. Day ingine akaniita akaniambia kuna sherehe mahali tunaweza enda. Tulikuwa tu mademu wawili. Akaniambia okay sawa. Kama itakuwa fiti tunajengwa. Akaniambia eh. Tukaenda. Okay, alikuwa dem kubwa kuniliko. Mimi nilikuwa around 20s, yako around sijui 35 ama. Akaniambia wewe kuja tuende. Akanilipia hadi fare, akaniambia wewe ukifika mahali unipigie, nikukujie. I can't say where. Tukaenda. Kwenda tukaingia kwa nyumba, kumbe ni headquarters za makarao. Mimi nikamuuliza kwani umenileta kwa makarao? Akaniambia ah, wewe usijali, hao ndio wanakuanga na do. Tukaingia. Kuingia walikuwa na pombe, tukakunywa, tukakunywa, tukalewa. Akasema eh, wanauliza huyo dem, kwani umetuletea kafresha eh, kaka kadogo. Kwani ako na miaka ngapi? Ambia eh, huyu ni mama huyu, msimuone hivyo. Akasema sawa. So mnakunywa nini? Wakatubuyia drink, mzinga. Tukakunywa zikashika. Dem akaniambia ni aje? Ati si umekuja form? Ati hebu tuende hivi.
Ati hawa wasee wanadai shot, kila mtu shot shot. Na wako wangapi? Six. Six of them.
Mko wangapi?
Si tuko wawili, mademu wawili.
Wasee ni wangapi? Sita.
Machali ni wasita, eh, makarao. Na we are only two of us. So akaniambia tu share. Wewe chukua tatu, mimi nichukua tatu. Haya, tuna integrate. Hawa wakichoka kwangu wanakuja kwako. Hivyo.
Ehe.
Na huyu dem alikuwa ananyesha. Mpaka nikamuuliza, "Wewe unaweza enda na mtu ukiwa unanyesha?" Akaniambia, "Ai, mi bora pesa, mi sijali." Akaenda kwa bafu akajioshaosha, akasijui akaweka nini huko, damu ikaacha kutoka. Akasema twende kazi. Na in the same room, tuko in the same bed. Yeye amelala ameangalia huko, mimi nimeangalia huko, but si wote we are naked. Na huyu anakuja anaingia kwake, huyu anaingia kwangu, huyu anatoka hivyo hivyo.
Mama, you performed.
Nilimuuliza, kwa nini gani? Mi sijaiona hii. Akaniambia we nyamaza, si bora pesa. Akanyamaza. Huyu alikuwa anatoka kwangu, anatoka anaingia kwake. Akitoka kwake anaenda, mwingine anakuja like hivyo sasa.
Raw.
Ah, kuna walikuwa wanatumia CD wengine, wengine watumii.
Mama, when you are doing this, una feel aje kwa roho yako? Na sasa hiyo uko tei.
Eh, mi hiyo day nilisikia vibaya sana. Nilikuwa nasikia ni kama mi I'm just some piece of trash. Nilikuwa nasikia kwani nimefika hii point ya ai, hapana. Like I felt so bad mpaka hata nikitoka huko hiyo day I drank a lot. Nilikunywa nikavuta bangi like nilijisikia mi ni mchafu, mi ni like I don't even exist.
Ulipigwa kombi ya mtu sita.
Na walitupea kila mtu punch punch. Hakuna pesa ya maana walitupea. 500 500. Hiyo ni fair.
I'm sure, I'm sure kila mwanaume amebeba uzito wake.
Huu unapata ni ndogo, huu konde, huu kubwa, huu nono, zote.
So kutoka huko hiyo punch, kila mtu amekupea punch punch.
Mi nimepewa punch, huyu dem amepewa punch. Aya, nikamuuliza wewe si uliniita ukaniambia ati kila mtu anajenga punch punch. Akaniambia wewe si utulie. Ati hii ni fair tu, tukifika watatutumia do ingine. Ati walikuwa mtumie yeye sasa. Yeye si ndio the main. Eh, akasema mimi nikitumia do nitakusort. Hakuna kitu aliyenipea mpaka wa leo.
So meaning ulitumika. Yeye ni kama alilipwa.
Na hakunipea. Yeye alinipea tu fare. Akanifikisha town, akanipandisha gari za Rongai, akaniambia wewe enda, nitakutumia do zingine. Na ni hivyo.
Ukifika ulikuwa una feel aje? Ulikuwa unafikiriaje kwa kichwa yako? Umetumika?
I was so embarrassed, by the way. So embarrassed. Nilisikia vibaya, nilisikia kama I felt so dirty, I felt so useless, like mpaka kwanzia hiyo day nilisema sitaikuwa na marafiki wasichana tena. Never. Na sijawahi by the way mpaka saa hii.
Unasema ulirudi sasa ukaanza kukunywa proper.
Vizuri. Mi nilikuwa nalewa mpaka na mtu ananikuta kwa club ananiuliza, sasa wewe ushalewa? Mi nilikuwa natumia vitu zingine mpaka hii kitu inaekwanga sijui hapa.
Chavez.
Ndio nikatumia the first time. Sasa nimelewa nimelewa, nikapewa hiyo kitu. Ati Brijo, shika hii eka. Nikaweka hiyo kitu. Nakwambia nikaona tu nikaa dunia inazunguka kizunguzungu sijui nini. Karibu nianguke chini. Ndio nikabebwa na watu nikawekwa huko nje. Nikamwagiwa maji, nikaanza kupepetwa. Mi sikuwa naona kaa niko. Mi nilikuwa nishaenda.
Brijo, you told me vitu zenye umefanya ni mingi. How did you get yourself into apps?
Okay, hizi apps okay. Mi mwenyewe nilianzanga tu kusearch through the internet. Nikapata okay, kuna wazungu fulani hapo Parklands walikuwa wanataka sijui watu wa kuclean nyumba sijui nini, so nikaintroduciwa into one. Alikuwa ametoka Mombasa amekuja saa Nairobi. Ana mtu wa kumcleania nyumba. Okay, I used, nikamwambia mi I can do massage, I can do extras, massage plus extras. So mzungu fulani akanicontact akasema akauliza the man that alikuwa anatuconnect, unaweza nitia huyu msichana anifanyie massage plus extras. Akanipigia, are you available? Huyu mzee alikuwa anaitwa, alikuwa anainini wasichana wengi sana.
Ati akipata connection anakuita wewe, anakulipia Uber unaenda mpaka huko. But yeye ndiye analipwa. Yeye ndiye anaamua venye atakupea pesa. So alikuwa anatupeleka, ukiitwa unaenda. Mimi nikaitwa Parklands. Sasa hiyo anatulewesha, anatupea chakula, kila kitu. Ukishashiba umelewa, anakwambia sawa, uko sawa. Anakuitia Uber, anakupandisha. Eh, anakupea ma CD tatu hizo. Anakupandisha, anakwambia ende, but ukipata kuna shida unanipigia. You call me, unaniambia kuko hivi na hii. Mi nikaenda. Nikapata huyu mzungu, nikaingia kwake. Akaniambia, "Oh, so you're so and so?" Nikamwambia yes. Akaniambia, "Can you do massage?" Nikamwambia yes. "Can you do extras?" Yeah, for how much? Akaniambia, "I give you 1000. I give you transport 500 and I give you food." Nikamwambia okay. It's okay. Aya, tunaenda nafanya shughuli, namfanyia kenye anataka, akikwambia fanya hivi unafanya.
Wewe ulikuwa unafanya nini?
Si una massage, okay, mimi nilikuwa naanza massage. Una massage, kuna the oil. Unampiga massage mwili mzima, anakwambia massage and just unamshikashika ama unamfanyia kitu crazy tu. Yeah.
Nao sasa hii ikawa ni kwamba unaitiwa kazi na huyo jamaa, yeye anatafuta makastoma, nyinyi kazi yenu ni kuenda.
Nyinyi mnaenda tu. Amwambii mnaenda kufanya nini? Wewe si unajua tu umeenda tu kumassage.
Extra mi nafikirianga ni mukiki peke yake.
Eh, si hiyo pekee.
Mambo ni mengi. Now, is it the same man who introduced you into apps?
Ah, no. No, it's no. Huyu hata alifika place akaenda offline kiasi cause I think alikuwa ameripotiwa. Kuna dem aliuza mahali na hakulipwa. So dem akamreport. I think akafunga hiyo biz yake kabisa, hakuwa ionekana. Mi hata nishaipelekwa kwa minister fulani Hapa Karen.
Eh? Kwa wapi?
Minister fulani tu, siwezi sema ni nani.
Sasa tupee Lukano. Ilikuwaje ndio mkafikia kwa minister?
Si ni kazi umeitiwa. Okay, aliniambia Abrijo, mi unajua you're one of my best, wewe ndio unakwanga like my best.
Yes.
So nimepata mtu mahali Karen na ni minister. Sijui ni minister ama governor, I don't know. Aliniambia tu ni mtu mkubwa na sitaki usinichafulie kazi. Ananiambia, "Can you do it or not?" Nikamwambia, "Yes, I can." Ati anataka aje? Akaniambia we enda tu usikie venye anataka. Akanitumia transport, akanilipia Uber. Of course, okay, ilikuwa ukilipa hiyo do unamtumia almost everything yenye umemake. Wewe anakwambia chukua tu thao hapo tu. Thao peke yake. Huyu msee hata anaweza kupea hata thao 5 ama 10. Wewe unachukua thao unamtumia everything.
Usiharibu kazi. Ukatumwa. Karen.
Karen.
Ehe, nani anakufungulia unaingiaje? Hebu tupe hii story.
Nimefika stage. Sasa tuna communicate na mwenye naenda kumeet. Akaniambia, "Hey, do you know such and such a place?" Nikamwambia no. Take an Uber from the stage ikulete mpaka kwenye niko. Nikafika stage Karen. Akaniambia take an Uber, sijui hiyo place ilikuwa inaitwaje. I don't remember the name. Akaniambia come to where I am. Yeah, and do you drink? Ati what do you drink? Nikamwambia mi nakunywa Gilbey's. Akaniambia ah, sawa. Akasema sawa, you just come we'll talk. Nikafika huko. Kufika kwa gate. Okay, akona compound, akona the main house na akona nyumba yenye analetanga malaya sasa. I think hiyo day bibi yake hakukuwa. Akaniambia you come in, nikaingia. Kuingia sasa nikaingia the dungeon huko kwa analeta wasichana sasa. Eh, nilikuwa naogopa, nilikuwa natetemeka mpaka. Eh, nyumba ni compound ni kubwa, kuna kinyumba kikubwa huko. Eh, nikashindwa huko. Alafu ni ndani. Hakuna hata stage. Stage ni utembee sijui mpaka wapi. Nikasema huku mimi hata sitajaribu ujinga. Juu naweza uliwa huku, mwili yangu sihaipatikana. Nikanyamaza, nikaingia. Nikakaa, akaniambia what's your name? Nikamwambia my name is so and so. And me I'm so and so. Hakusema jina yake exact. Akaniambia tu mimi ni fulani fulani na mimi ni mtu wa fulani fulani wa hii area. Hakuniambia anaitwa nani. But alikuwa anavaa miwani kafupi hivi. Na alikuwa Mkamba but siwezi sema jina.
Halo, watu wangu. Mshike rada.
So akaniletea drink, akaleta Gilbey's mzinga ilikuwa hivi.
Kunywa shots, mimi nilikuwa nakunywa haraka haraka ndio nilewe tu, nisitake tu jua nini anaenda kufanya. Zishike tu. Aya, akakuja sasa. Ametoa nguo zote. Okay. Akaniambia, me I'm positive and I want you to, are you ready? We, we, we. Nikaanza kusweat. Sasa hiyo amenitoa nguo zote, niko uchi. Nikamwambia positive. Ati why did you not tell me sijui nini nini. Akasema wewe umekuja hapa kazi, we malaya, unaongea nini wewe? Akaanza kuongea vibaya. Nikamwambia there's no need of talking bad. I can do it but don't in my mouth. Akasema sawa. Kaanza kumassage, si tukaanza na massage of course, juu hiyo ndio the main. Nikamassage mwili, nikampiga mafuta, nikamassage hadi huku, ati massage my balls, nikamassage. Akaniambia sasa get down to business. Akanishika kichwa hivi akaniweka hapa. Mi nilikuwa na nikisema mi nikimeza hizi vitu leo mimi kuisha. Sikuwa na meza. Nilikuwa na ananini akielekea natoa na naangalia huko. Ndio asione kama natema. Aya. Hiyo the last moment sasa ndio aniambie sawa, it's enough, I want to feel now. Nikamwambia can I use the restroom? Nikaenda kwa choo nikatema kila kitu, nikaosha mdomo. Mimi sikuwa na meza, mimi singemeza. Akaniambia I hope you swallowed it. Nikamwambia yes I did. I just went to freshen up. Akaniambia sasa bend over. Mtu alikuwa anani hey. Nikamwambia please go slow, like please go slow. Ananiambia who are you? Who are you? Nikamwambia I'm nobody but I'm telling you just go slow cause I'm not used to. Ananiambia we nyamaza, we kwanza we ni nani? We ni malaya, unaniambia nini? Nikamwambia ni sawa tu. Akamaliza vitu zake, akamaliza. Akaniambia so how much do I owe you? Nikamwambia 4000. Akaniambia no, I give you 3000 because you didn't swallow my sperms. Sasa hiyo hata unaona mpaka niliona akikunywa dawa by the way. Hapo tu. Dawa zilikuwa tu hapo.
Na umepigana naye raw.
Eh. Alikuwa na dawa hapo tu.
Tell me ulikuwa na prep.
Si ndio nikatoka nikaenda saa hosi hiyo day, hiyo tu day. Nilienda hosi.
Alikupea pesa?
Eh, of course alinipea cash kwanza. 4000, alinipea 3500 ya cab.
Na hii pesa unarudi tena utumie ule mwingine?
Mkubwa akaniambia umepewa ngapi? Ati kwanza unajua ashaongea, ameniambia the girl nimempea this cash. Akaniambia hebu nitumie 25 wewe baki na tao.
Na hii punch ndio ya cab. And you did?
Ama kuvute kazi, hata kuitia kazi ingine tena. Na kwa siku mimi nilikuwa na almost 3000 per day. Almost 3000 per day.
Hii pesa ukipata ulikuwa unafanyia nini mama?
Okay, most of it nilikuwa natumia watoi, shosho ya watoto wangu. Mi hata sikuwa nabaki na kitu. Hata sikumbuki, hata sikuwa najibuyia anything. Maybe niende tu OC ama nikuja nilipe rent ama nibuy food hivyo. But most nilikuwa natumia shosho ya watoto wangu, nawaambia buyia watoto kenye wanataka. Mpaka nilikuwa kwa wiki namtumia do mpaka ananiuliza kwani ni kazi gani nafanya? 1500 leo, kesho namtumia thao, kesho ingine hivyo hadi madhe. Wakaanza kujishuku, huyu anafanya kazi gani? But nikikawia bila kutumwa wako like, kwani ukumbuke watoto wako? Wakajua mimi nafanya nini ndio ni survive.
You told me Titus have gone with a man for full night. Akinipiga simu tu. How was it?
Okay, this day nilikuwa tu club. Okay, si udanga kwa club most of the time. Unakaa hapo unangoja msee, maybe aku. Wewe unaenda tu unajibuyia drink yako moja, unatulia hapo unangoja mtu ataku notice. Haya, msee mmoja akani notice. Akakuja akaniambia, ni aje unakunywa nini? Nikamwambia mimi nakunywa hii na hii. Akaniambia mzinga, nikamwambia sawa. But unibaie food. Mimi naambianga mtu nibaie chakula kwanza. Nishibe ndio tukunywe.
Akabuy food, tukakula nyama na ugali, akanunua mzinga. Tukaanza kunywa. Mi hiyo mzinga hata sikumbuki iliisha aje. I think I was drugged. Wakakuja wanaume wawili, nikasikia from the background watu, nilikuwa nimeblack kwa kiti, yes, nikasikia wanasema leo aka, but nasikia ikiwa mbali mbali, mi hata mi vile nilitoka kwa hiyo club hata sikumbuki, nilijipata kwa room, nilikuwa na wanaume hao, mmoja ashamaliza yake ameenda. Huyu mwingine sasa mwenye alibaki na mimi ndio alibaki, ndio akuwe yeye ndio alikuwa nilipe. Huyu mwingine alikuwa sha eh. Ai, mi nimekaa tu nimeblack, akaniweka kofi ya matako, pa, amka, unalalia nani hapa? Nikamwambia eh, kwani niko wapi? Anambia hata hujui uko wapi wewe. Ananiambia mimi leo nakudinya hadi ujue. Nikamwambia kwa nini nimekukosea? Unaniambia je hivyo na makosa? Si tulielewana tukitoka? Na unanilipa kwanza ngapi? Akaniambia we tutaongea nikishamaliza. Aya, akaanza kazi yake alitumia CD eh. Akaanza akafanya akafanya akafanya. Yani mtu anakuzungusha, anakupendua, anakupiga makofi, anakuambia ah, sijui nini, ah, nipendua, anishika ati sijui mimi ati mimi napendanga nikishika demu hivi shingo, sijui amenishika shingo, ananinyonga ile kuninyonga. Sasa ile design namwambia hebu acha kidogo, sijui nifanye nini, niende kwa choo. Akanipendua akaniambia unapanua miguu ama niingie na nyuma. By the time anaongea niingie na nyuma, ashaingia. Ile uchungu nilisikia, my friend. Sijawahi fanya hiyo, but hiyo day nilipiga nduru moja, alafu huko kuna rooms, kuna wasichana kila mtu na room yake, mpaka karibu wanagonga mlango, nini endelea huku, nini mnafanya msa sema nyi kwendeni, je nini nyi mnalipa. Wakaenda, mimi nimepiga nduru, nimepiga nduru. Akaniambia niingie tena ama utapenduka, utaipanua miguu vizuri. Anataka umpanulie hivyo like ukae 360 like. Nikamwambia sawa, nitapanua, nitapanua, but usiingie huko tena tafadhali. It's so painful. Sasa nimemlilia, nimemlilia. Sasa nikikumbuka, okay, I was doing all this ndio nikuwe stable, nichukue mtoto wangu. Hiyo time alikuwa huko children's home fulani huko. I was almost close to being stable. Nikarudishwa nyuma tena.
Oh yeah, it's okay. And after you going this, wakikufanyia hivi, ulikuwa una make sure unaenda unapata ile ambayo ni PrEP?
Eh, PrEP nimetumia, natumianga. Nakunywa 28 days, 28 zikiisha narudi kazi.
Status yako unaijua?
Mm, naijua.
Have you checked for the last 3 months?
Mm, nilicheck 2 months ago.
2 months ago?
Mm.
Uko sawa?
Mm.
Kindly, you really need to, okay?
Yeah.
Again, you told me in your message, you told me, "Titus, infection inanisumbua." In fact, that was the last thing you told me, isn't it?
Mm.
I want you to tell me, ni infection aina gani ambazo umekuwa nazo until umefika ile stage ambayo umefeel kwamba upige pause?
Okay. So previously, there was a guy I went with. Alinitumia siku 3. Yeah.
Kwake kwa nyumba?
Yeah, raw.
Hello.
Akaniambia ati me I'll give you the company. I'll fuck you real good. Na kenye utataka nitakupea. Yeah. Na ni mtu ako na bibi pia. I don't know married men. I just don't know. So nikaenda kwake, tumekutana kwa bar. Akaniambia wewe unataka how much? Nikamwambia mimi kama hizo siku zote tunaenda. If it's one night sawa. Hiyo tawa iko sawa, but hizo siku zote unanipea sawa hapana. Akaniambia wewe usijali nitakusort. Akanibuyia, akanibuyia, zikashika, tukaenda kwake. That same same night, like nimekaa tu, like tumekaa tu kwa sofa nini tunakunywa, akaanza kutoa nguo zangu. Nikamwambia kwani there's no even pause, like You're just ni kaa unang'ang'ana na mtu, unanivuta manguo. Nikamwambia, so chill out. Hey, chill out bana. Mimi hata ndajitolea. Akaniambia, no, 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 you know. Aya, nimekubuyia sijui nini. This my money, yo. Unajua ni wale ma boys yo yo. My money yo, you must pay for my money. Nikamwambia ni sawa, haina shida. Akanitoa nguo. Before I knew it, ako juu yangu. Naye anaweka makofi kwa matako ile ya pa, yani ushaeka mtu makofi mpaka yani mkono inajichora hivi. Sasa ni matako yangu sasa. Anapiga makofi, anapiga. Eh, namwambia we, si hata matako itakuwa pink bana. Ananiambia, do I give a fuck? I don't give a fuck. Hiyo sasa ndio siku yenye mtoto wangu sasa alienda huko. So I wanted to feel also the pain, like I wanted the pain, like I wanted something to make me feel pain.
It's okay, mama. It's okay. So you left the house after 3 days?
Yeah. Na alikuwa ananifungia kwa nyumba na padlock na anaenda. Mi najaribu kutafuta key nifungue niende, hakuna, amefunga. Ananiambia naleta pombe, naleta bangi and I'll fuck you real well.
Kumbe anakupea.
I didn't know what he had. Yeye aliniambia ako sawa. I didn't know.
Kumbe ni infection anakuachia.
Yeah.
How long have you been with infection?
Now it's the third day. It's the third day. Because there's a day, okay, I was curious. Nikachukua tu kioo. Like, me, I love checking myself out. Nikienda kujiangalia huko chini, it wasn't looking good. Kuna vidonda za white huko chini. Removing pus. But hainuki, but inatoa pus. Na ni uchungu sana.
Have you tried to go for medication? Have you tried to go mahali mnaendanga swap?
No. Because I don't have the money. Na hata ukiambia mtu kwa infection, kama wewe nilikwambia alinipea 100, namwambia nasikia uchungu. Nasikia uchungu, ananiambia mi najali. Hebu wewe panua kuma vizuri. Ndio nikaanza sasa kunyesha the next day. Damu inatoka ka tap. Ushaifunga
Na mwanaume ako juu yako.
Hata ajali. Niambie mimi nataka kulipia. Si nimekulipa wewe, si nimekununulia pombe wewe. Utalipia.
So mama, we've done this story. Mimi niulize tu. Currently, nini nakufanya unajiuza hiyo design?
Okay, currently for me, it's the pain of losing my child. Not even my child, my kids. I wish I was with them. Ningekuwa a better woman. I just want a normal family, of which kila time nikijaribu kupata a normal family, something happens. You know, this man. Mtu unaona ni kama umeangukia bwana, lakini they all just want to use you, you know. I want to be a good woman, I want to be a better wife material. I want to be a better mother, but man, just something else.
Pole.
So for me it's the pain and also pia for survival pia. Juu pia hakuna mtu ananiandika kazi. Mtu anakwambia ati wewe unawezana na kazi fulani fulani. Ati sijui unakaa mdogo, sijui nini. Sijui.
Anakujaje?
Wanaongea tu vibaya eh. Mtu anataka kupea kazi but pia hataki kukupea. Lazima umfanyie kitu ndio akupee.
It's okay, mama. You had told me in another story that we did kwamba ulikuwa umejaribu kufanya kazi ya kuuza uji power.
Yeah.
But mambo haikuenda venye ilifaa. Are you still thinking of going back to that?
Yeah.
How much were you earning that time?
Okay, per day I used to buy stock around 250. Hiyo uji nitapika, like unanunua hizo ndoma, ngwashe, cassava, milk, sugar, like nikinunua tu zote Nikipika one round, napika asubuhi na jioni cause mchana watu wakunywangi hiyo kitu. Ni saa za baridi mostly. Yeah. So napika asubuhi na jioni, ilikuwa inaniletea around 600 per day. Na pia fruits nishaiuza. Ukinunua fruits za 200, nenda hapa sokoni, unakatiwa melon, unakatiwa hizi zinaitwa nini? Pineapples. Yeah, kwa siku hata nishaiingisha 700. It was good. But then ikafika point vitu zangu zikaharibika za kazi. Yeah. Pia it was so far away. Kitambo uende, client anataka uji, ukuje upike, urudishe, it's so far.
But you promise us that unaweza taka kutoka street.
Yeah, mi naweza taka sana.
Because you don't look like mtu wa kukua huko.
Mi nataka sana kutoka. But cause pia huku kuna peer pressure. Mtu atakuona hivi akwambie, sasa wewe umekaa, umelalisha pesa na unatulilia hapa shida. So uuze hiyo kuma yako. You know, the way they talk. And you hata huko huko, wewe unataka tu maybe ufanye ka kitu kaku, ama ufanye kazi. Ukuwe tu busy, like usifikirie sana. Because me right now I want to be busy. Nisifikirie story ya mtoto sana. Ndio in case nikuje kuwa stable, I'll go and fight back for my son. Juu sitamwacha pia akae huko.
As you speak now, do you love God?
I love God.
Do you pray for yourself?
I do.
Because God is God of everything. Do you know that?
Yeah.
You've done a lot of things. So umefanya vitu mingi sana.
I even tried suicide. You can see the marks on my hand.
What were you doing?
I was trying to kill myself. Si ndio hiyo?
Why?
I was tired. Nilikuwa mimi najua mimi.
Do you have a person who usually you share maybe mambo yako? Do you have a person?
Mimi sina mtu wa kuongea naye. Kama si Mungu. Of course Mungu hayuko visible.
Why did you trust me to share with me?
Because I saw these other chicks talking to you and I saw I could also trust you.
Indeed. We are people, we never judge.
Because siongeangi mimi sana.
We don't judge, okay? We listen, we hear, but we don't judge, okay? All of us, haimaanishi kwamba umezaliwa sijui wapi, umezaliwa wapi. Shida na raha ni za kila mtu. Leo hii unaweza kuwa na shida, kesho utakuwa na raha. Kesho utakuwa na raha, kesho kutwa utakuwa na shida, okay? So no giving up, okay? Kitu cha kwanza ambacho mimi naweza taka sana ni uache kujiuza. Now, how long have you been at home without going on streets?
Okay, si long. No, like jana sijaenda. Juzi pia sijatoka.
Okay.
Yeah.
Is it a must ulale na mwanaume?
No.
Are you having that sexual, inaitwanga aje, ile feeling ya kufanya sex?
Me hata as I am right now, I don't even feel anything towards sex. In fact, I hate sex right now.
Can you spend like a week, 2 weeks without sleeping with a man and you'll be okay?
Yeah, as long as I eat, nipate chakula. I do it just, mi hata naendanga naambia tu mtu maliza kile unataka ufanye tu utoke uniondoke unipe do zangu. Like sina feelings. Me, I'm just
Are you addictive to it?
No.
You're doing it because of?
Money.
If today we say we give you a business, are you promising us that utaacha kwenda straight?
I'll stop completely. In fact, I'll be at peace.
First thing I need is you to change the location ambayo unaishi. Are you ready for that?
Yeah.
Because I want my people to help you.
I will.
I want you to change the location. Another thing, be strong for yourself. No giving up. So tumesema hiyo ndio sheria yetu, hakuna ku give up. Sawa sawa. Na sheria ingine yenye tumesema kwamba Mungu ndio kila kitu. Hata usikie kimeumana aje, Mungu ndio kila kitu. So uliomba na tuko hapa. So you've been looking for me every time you're calling me. The other day you called me and you told me what?
I just needed someone to listen to me for once. Just for once.
Yeah, and we've listened to you. You remember you called me the other day, ukiniambia Titus, nimeenda na mwanaume amefanya nini? You told me what? Just say what you told me on the phone. What did you tell me?
Alinitumia na alinipea 100.
That is what you told me.
Yeah.
The other day, jana ukanipigia simu ukaniambiaje?
Okay, I told you niko na infection na nimeanza periods. And there's someone that wants me, but I don't want.
Did you have food?
No, I told you, okay, leo ni kubaya, sina hata food. Hata I didn't even know kama utanitumia. Niko na message yako umenitumia 200. Sikuwa nimekula. I just got up, went nikanunua food, nikakula.
That is one thing I need to show you, that you have people who still care about you. People like me who still care about you. We love you the way you are. We appreciate you the way you are. Dunia inaweza kukataa, lakini still more people will love you, okay? I don't want you to go back there. You have my number. My people are going to call you. Be careful. Some will be good to you. Most of these people, 97% of the fans who are watching you, they are good. Only 3% ndio wataanza kukupigia utakuwatumie, you know what and what. Please don't. You know, even you haven't told us on how you got yourself into applications, how you used to send you to Walami and blah, blah. I have a lot of story that we have shared behind the scenes, but it's okay. The one you've given to us, we are okay with that, okay? So, my people are watching you. How do you want us to help you and promising us that you will not go back there?
Okay, for me right now, I need to be stable. I need to be busy. So kama naweza pata support ya business, nifanye tu something, just anything. Ini keep too busy, nisifikirie mtoto, nisifikirie how my life has been messed up. You know, I'll really work, like, nikuwe too busy. I save enough pia. Because I also have these other kids. My firstborn anaingia grade 7, anaenda boarding January. I need to show, like, hata baba yake and the family that Yeah, that I can also give something to my child, you know.
Mama is there. Una feel kwamba unatakanga usupport watoi wako, lakini unapata hauna.
Nataka kuwa support, lakini sina hiyo eh. Mpaka there was a time my son told me, "Mom, mi nakupenda na nataka ku grow up. Niki grow up, nimeona umeteseka, ulikuwa unatuoshea nguo, unatuoshea mavyombo. Tutakubuyia mashini ya kuosha nguo, hutawahi teseka. Tutakujengea nyumba, ukitaka tu kitu unanipigia." And he's really hardworking, by the way. Also my daughter. They tell me, "Mom, we love you. We don't want you to suffer anymore. Like, acha tu tukue wakubwa tumalize shule. Tutakupea kila kitu unataka."
How do you usually feel when they tell you that?
I feel I have people who care about me.
Yeah, your kids love you, okay? What can you tell them? They are watching you now, wherever they are. What can you tell them? I know they are listening to you.
Okay, Shiko and Kariuki, this your mother here, and of course, nimekuwa disappointment kwenu sana, but just know nawapenda, and you continue working hard. One day, one day you'll be great people in this nation, and I'm praying for you all. That's all I can do. Just pray for you. I have nothing to offer. And the love I gave you, like, I carried you in my womb, you know, that's the love I can give. But I know one day, I know one day we'll be together.
One day.
Yeah, but just one day.
You'll be together.
Yeah.
Trust in Lord.
Yeah.
Kuwa na tumaini, alright?
Yeah.
Kaza kamba. Jipe nguvu, okay? Je, venye tu umesema one day you'll be together. God amesikia maombi yako. Wewe kama mama mzazi, Mungu ameweza kusikia. Sawa sawa. Jitie nguvu. Pray, pray, pray without ceasing, okay? God is on your side.
And that's why we are here as Tales Family, okay? So mama, tupe nambari yako ya simu na majina kamili ambayo tutapata kwa ile nambari ya simu.
Okay, my number is 0741 61 2101.
Repeat it again.
0741 61 2101.
Real names?
Bridget Yaro.
Bridget Yaro.
Yeah.
Imekuwa so amazing kuweza kuisikiza story yake Bridget. Some of this story huwa nzito tena sana. Tafadhali unaposikia story yake usimhukumu. Kama kawaida sisi husema kwamba we usually we listen, we hear, but we don't judge. Manake leo hii anaweza kuwa ni Bridget, kesho inaweza kuwa ni wewe. Make sure tu unaposikiza story yake, kama uko na roho ya kuweza kumsaidia, kuweza kusimama na yeye kimaombi, labda ni counseling ambayo unaweza taka kumfanyia, because ukimwangalia pia ni kama ako disturbed. Usimhukumu, msaidie kwa roho moja, manake unapotoa kuweza kusaidia, usipayuke kila mtu kujua kwamba ulisaidia. Na kama basi umeweza kujifunza kitu kwa stori yake, mpigie simu, mpe tumaini la maisha, itakuwa nzuri tena sana. I'm very sorry about this. Najua yote tisa kumi ni kwamba nambari yake ya simu nimeweza kuiweka pale chini, unaweza mfikia Bridget na itakuwa nzuri tena sana next time tukikuja kufanya follow up yake Bridget, kuona kwamba maisha yake tumeweza ku upgrade kutoka level moja hadi level nyingine. Asanteni sana kuweza kuivumilia stori yake mingi tena sana kuhusiana na maisha yake kwenye ndoa iko kwenye Tales Extra YouTube channel yangu, unaweza tafuta pale kwenye mtandao Tales Extra, utaipata ile story iko pale, akiongelelea zaidi kuhusiana na mambo yake na ndoa na mambo ambayo alipitia ndani. Leo hii nimekuwa nikifanya special edition story yake, jinsi aliweza kujikuta kwenye hali ya kudanga na mahali ambapo ako kwa sasa. Nimeweza kumtembelea kwake nyumbani, na hapa mahali tulipo ndipo mahali tumeweza kufanya stori yake. Zile picha ambazo unaona zikipita, hiyo ndio hali ambayo ipo kwa sasa. Asanteni sana kuweza kuivumilia kwa stori yake kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Kama uko pale nje na uko na stori kama yake Bridget, Bridget ni mtu ambaye amesoma, ako na cheti ambacho amesomea mambo na biashara, bila shaka pia amefanya mambo na ususi na pia amekuwa mwanabiashara kwa njia moja au nyingine, jinsi umeweza kumsikiza. So kama uko na uwezo, nambari yake ya simu nimeweka pale, na kama uko na story kama hiyo na unataka kuweza kushare na sisi, nambari yangu ya simu ni 07 48 12 45 97. Majina kamili ni Titus Lusega, nikiwarudishia asanti sana kwa wale wote ambao walisupport event zetu za pale Turkana. Tulifanya event mbili na zikawa successful. Asanteni kwa wale waliotuombea, kwa wale waliotuchangia pia asanteni sana. Kwa yule ambaye alitaka kuchangia ile siku na hakuweza, pia wewe Mungu akuongezee ili next time utapata na utaweza pia kusimama na wengine. Asanteni sana Tales Family. Leo hii imekuwa story yake Bridget, tukiweza kuisikiza all the way from Kajiado County, nikikwambia tukutane kwenye next episode. Kwa heri.